Baba, ni asanti, ni wakati mwingine wa neno, nitumie tu kama chombo chako, watoto wako wakifundishwa wakasikia, wakionywa wabadilike, wakibarikiwa wabarikike. Mungu Baba, sifa zote ni zako Baba. Mimi mtumishi wako nahitaji tu baraka peke yake, na ni katika jina la Yesu Baba tuomba takuamini, amen. Nimesema 1 Peter 3:8 to 10. Na gũkirĩrĩria atĩrĩ, inyuothe gĩagai na ngoro o ĩmwe, na mũiguanagĩre tha, ningĩ mwendanage ta mũrĩ a nyina ũmwe, na mũtuĩke auma andũ, na mũikarage mwĩnyihĩtie. Ati kupita maneno yote, kila mtu apende mwingine, kila mtu avumilie, kila mtu asaidie mwenzake, na kila mtu anyenyekee. Watoto wa Mungu, maana tumefika kwa nchi yetu, kila mtu anataka kuwa mkubwa, na wakati huo upendo unakosekana, kwa sababu kila mtu anataka kuwe famous, anataka ajulikane. Kwa hivyo nikisimama mbele ya madhabahu nahubiri kuhusu watumishi wengine wa Mungu, nikisimama kwa madhabahu nijue kuna mtu amenitusi kwa internet, nasimama mbele ya watu kumtusi. Neno la Mungu limesema kila mtu avumilie mwingine na kila mtu apende mwingine. Hapa duniani kila kitu tafungiwa nje na kila mahali haitahesabika, lakini upendo peke yake ndio utafunguliwa. Kwa hivyo mtoto wa Mungu, siku ya leo nawahimiza wote, kila mtu avumilie mwenzake na kila mtu apende mwenzake. Hata akikuongea wachana yeye, hata akifanya namna gani wachana yeye. Nimeangalia katika maandiko na nikaona kila kitu hapa duniani hakuna kitu ya kawaida. Kitu ya kawaida ni moja tu hapa duniani, lazima uongewe. Hiyo ndio kitu ya kawaida. Whether you are dead or alive, lazima uongewe. Sababu kama ni dini, sio lazima muabudu Mungu, unaweza abudu Shetani. Kama ni kanisa, unaweza enda yenye nataka. Kama ni pesa, sio lazima ukuwe na pesa. Kama ni uhai, sio lazima ukuwe uhai. Kitu ya kawaida hapa duniani ni kuongewa peke yake. Na ukijua namna hiyo, mtoto wa Mungu, utapenda kila mmoja. Hata ile jambo ya kawaida hapa duniani ni kuongewa. Asifiwe Bwana. Kwa hivyo wale watu wanakuongea, wacha kukua uchungu na wao, wacha kuchomeka moyo. Na ndio niliwaambia watu last week, na nikasema mbele ya madhabahu, hata wale watu wanakuongea, waambie wakuongee, na akimaliza kuongea wakuombee, ukuwe mzuri kama wao, kwa sababu jambo ya kawaida hapa duniani peke yake ni kuongewa. Kama ni uhai, sio lazima ukuwe uhai. Kama ni kukufa, lazima kila mtu atakufa. Kama ni pesa, sio lazima ukuwe na pesa. Kama ni chuki, lazima kila mtu akuchukie. Kama ni upendo, sio kila mtu anakuchukia. Kama ni upendo, sio watu wote wanakupenda. Lakini kuogewa, hiyo ndio jambo ya kawaida. The world wide, kuogewa. Kwa maana hata waliopita na akakufa akakuwa mifupa wanaogewa. Wale watu wanakuondokea bado na waogewa. Jambo ya kuogea ndio kawaida. Number 9. Tigai kwĩrĩhĩria ũũru na ũũru na ũũru, ona kana kwĩrumĩra mwarumo. Ati mwache kulipisha ubaya na ubaya, uache kulipisha maovu na maovu, ama kutusiana sababu umetusiwa. Watoto wa Mungu, siku ya leo, kwa wale watu tuko nao kwa internet, unapata hata mtumishi wa Mungu, wale watu wanakuona wanaweza amini Mungu wako namna gani? Wale matume walikuwa mbele yako na mbele yangu, Walitusiwa, wakapigwa mawe, wakawekewa maneno magumu sana, hawakujitusiana wenyewe. Biblia inatuambia namna gani siku ya leo? Uache kutusiana ukitusiwa. Mtu akikutukana, wacha kumtukana. Akikwambia wewe ni shetani, wacha kumwambia wewe ni ndugu. Sababu kama wewe ni Mkristo, hata mtu akutukane, wewe wachana yeye. Akikuita ndugu, sio kumaanisha ndugu umebadilika kwa mwili yako. Akikuita shetani, sio kumaanisha wewe utakuwa shetani. Lakini ukiona mtu yoyote wakati ametusiwa anajitetea, yeye mwenyewe hana hekima. Kwa sababu jambo ya kawaida hapa duniani lazima uongewe. Hiyo ndio jambo ya kawaida, nothing else. Hata sio kawaida kukua uhai, sio kawaida kukula, sio kawaida kukunywa, sio kawaida kupendwa, lakini kuongewa ni jambo ya kawaida kwa kila mmoja. Na kuongewa haikwangi hata kama ni mtumishi wa Mungu ama ni mtu wa politics. Kuongewa lazima uongewe na kila mmoja. Tunaongeaga mpaka wasimu, tunaongeaga mpaka mwenye aliyekufa, tunaongeaga mpaka wale watu tunasema ni Wakristo. Kwa hivyo kuongea ni jambo ya kawaida. Mtu akikutusi, wacha kumutusi. Nĩ kaba mũrathimanage tondũ ũguo nĩguo mwetĩirwo, nĩgetha mũkagaĩrwo kĩrathimo. Atĩ muwe mnabarikishana. Wakikulaani waambie katika jina Yesu, sina ubaya na yeye dada, barikiwa. Wale watu wanaharibu maneno ya nini yako kwa internet, wanakuongea vibaya. Wale watu wana haki page yako, wabariki, waambie Mungu awasaidie na mbarikiwe sana, mwache hiyo tabia. Wale watu wanakuchafulia jina, wabarikishe, waambie katika jina la Yesu, Mungu ambariki mfike mahali nimefika, ili mwache kunitusi. Bariki watu katika jina la Yesu. Hata wakikulaani, wewe wabarikishe katika jina la Yesu. Wewe usikuwe na hofu na wao. Wale watu wanakuongea matope, usiwaongee. Tengeneza jina lao. Wakisema wao ni mwizi, sema wao ni malaika. Bwana Yesu asifiwe. Haitawezekana mtu akuchafulia jina. Watu wengi sana washikwanga na pressure. Na jambo ya kawaida ni kuongewa hapa duniani, nothing else. Hakuna jambo lingine ya kawaida. Kutoka wakati wa Yesu Kristo, Yesu aliwaponya na akakula mikate, akawaponya wagonjwa wao, lakini walimuongea. Hiyo tu ndio jambo ya kawaida kwa kila mmoja, lazima uongewe. Asifiwe Bwana. Number 10. Tondu rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na yonere matukũ no yonere matukũ mega. Ati ule mtu afurahia uhai wake, ule mtu afurahia maisha yake, ule mtu afurahia venye Mungu amemuumba, ataona masiku mzuri na atakaa maisha marefu. Ũcio ũcaragĩria rũrĩmĩ rwake rũtikanauge ũũru, na mĩromo yake ndĩkanarie ũrongo. Mwenye anazuia ulimi yake isiongee matope, na mdomo yake isiongee uongo, huyo atakaa maisha mingi ama maisha marefu hapa duniani. Je, wakati watu wamekuongea unafanyanga namna gani? Watu wakisimama kwa media wakutupia mawe, wakisimama kwa internet wakuongea vibaya, una react aje? Asifiwe Bwana. Napatanga watu wananiongea kwa internet, mtu anakuambia wewe kimya, tafuta kazi nyingine. Siwezi nikamtusi sababu nimejua kuongewa ni kitu ya kawaida. Na ukipata soko iko na wasimu, hawezi kuwa wasimu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe Bwana. Hawezi enda kwa soko upate iko na wasimu, hata wewe jifanye wasimu. Na kila soko iko na wasimu. Hata kwa hizo internet lazima kukuwe na watu wengine kama wasimu, na utawapenda tu sababu ni watu wa Mungu. Hata kwa kila familia kuna mtu mmoja anakuanga anaitwa Kiera, lazima tumpende. Kwa hivyo wakati watu wanakuongea, nataka nikwambie mtoto wa Mungu, jua hiyo jambo ni jambo ya kawaida. Biblia inasema nayo wale watu wanajua kuzuia ulimi yao, wale watu wanajua kuzuia ulimi yao, wale watu hawana hasira, wale watu hawaongeagi uongo.
Na watakaa maisha marefu hapa duniani. Mtoto wa Mungu, kama unaingianga TikTok ama hizi YouTube, pata wale watu tuko na wao. Unapata mtu ni mtumishi wa Mungu lakini mtu wa pressure. Anaongea matope, ulimi yake anaongea, hajui kushikilia ulimi yake. Unapata mwingine naye ni mtu mkubwa sana, ni politics. Anaongea matope, haifai. Kwani ukinitukana utanitukana na kesho unitukane? Ama ukinitusi kuna majina tajibandika mwili yangu. Biblia inasema nayo wale watu wanazuia ulimi yao, wale watu waongeagi uongo. Mimi siwezi nikaongea uongo nijisaidie. Hawa watu watakaa maisha marefu hapa duniani. Asifiwe Bwana. Ni vizuri ujue kuzuia ulimi yako. Sio mtu akikutusi naye anaanza kumtusi. Na ujue jambo lolote kitoka kwa kinywa chako, hawezi ushika ile jambo urudishe kwa mdomo yako. Ukiita mtu ubwa, hawezi kwa ile ubwa urudishe kwa mdomo yako sema yuko umemtusi. Kwa hivyo ni vizuri watoto wa Mungu kuzuia ulimi yako kuongea matope. Ni vizuri kuzuia maneno ya kinywa chako, kwa sababu maneno ya kinywa chako itafanya wewe watu wakufanya mzuri ama akufanya muofu. Asifiwe Bwana. Maneno ya kinywa chako itafanya watu wakufanya mzuri ama muofu. Hiyo 10 nirudie mara tena. Tondu rĩrĩ, mũndũ ũrĩa wendete gũkenera muoyo wake na eyonagĩre matukũ mega, ũcio nĩagiragĩrĩria rũrĩmĩ rwake rũtikanauge ũũru. Ati kula mtu anataka kuona masiku mzuri ama maisha mzuri, anazuia ulimi yake kuongea matope, anazuia ulimi yake kuongea maneno mabaya. Kuna watu wakiongea, mtoto wa Mungu utafunga masikio. Ushinde huyu mtu ameokoka ama huyu mtu kichwa yake anarukanga. Ushinde huyu mtu ako hii dunia ama ni mtu ametoka Haiti, sababu kichwa maneno yanatoka kwa kinywa chake haifai. Wale watu wanazuia ulimi yao kuongea uongo, hao ndio Mungu anasema hata watakuwa na maisha mazuri. Kuna watu wanakuanga na uongo imetokea juu, yeye mwenyewe hawezi kuongea jambo, kuambia jambo lolote bila kuongea uongo, haifai. Kwa hivyo ni vizuri mtoto wa Mungu, mtu akikutusi wewe mwenyewe una kimya. Kuna wengine wanasemanga mimi sio Yesu, unigoge hapa nisikugoge. Hapana, hawezi kuoga mara tatu hata akikugoga. Asifiwe Bwana. Ati wale watu wanazuia ulimi yao. Je, wakati unatusiwa na watu ukiwa kwa barabara ama kwa biashara, una behave namna gani? Hata wewe ni shetani, hata wewe ni hiyo ndugu nasema hapana. Ni vizuri kuwa mwepesi wa hasira. Hata mtu akikutusi wewe hautashindania. Hawezi kaniambia mimi ni kimye nikwambie wewe kimya. Hawezi niambia mimi ni shetani nikwambie wewe ni shetani. Hawezi nikwambia ukaniambia niende nikafanya nikatafute kazi nikwambie wewe ukatafute. Hapana. Lazima ujue kila soko iko na wasimu wake. Naweza pata wasimu kwa soko akipiga duru hata upige duru. Mungu ambariki na atendee.